Haleluya, haleluya. Na mwisho wa yote ni siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho parapanda itakapolia. Na parapanda itakapolia, Waislamu wanajua, Wakristo wanajua, Wahindu wanajua, Wayahudi wa Judaism wanajua, Wasabato wanajua ya kwamba kuna siku ya mwisho, na siku ya mwisho itapigwa parapanda, na itakapolia atatokea mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, aliyeshinda kifo na mauti, akashinda akatoka kaburini kwa kushinda kwake. Oraboshanderebosa. Ibrahimu alizikwa na kaburi lake linajulikana. Musa tunafahamu alikufa, ila kaburi lake halijulikani lilipo, maana Biblia inasema Mungu aliwatuma malaika kumzika. Sasa wewe huwezi kupaona walikozika malaika. Daudi kaburi lake linajulikana. Manabii wengine makaburi yao yote yanajulikana, lakini kuna kaburi moja tu liko wazi, kaburi moja liko wazi, kaburi moja liko wazi. Wale waliompiga misumari wakamning'iniza msalabani wakajua kwamba amelaaniwa aliyeangikwa mtini. Hawakujua ameangikwa kwa ajili ya laana yangu mimi. Na walipomchukua pale wakajua kabisa safari tumemmaliza kiburi chake, tumemaliza miujiza yake. Hawakujua ndio njia pekee ya kuthibitisha na kudhihirisha kifo na kufufuka kwake. Wakachukua wakamlaza kwenye kaburi jipya kama maandiko yanavyosema, wakamlaza kwenye kaburi jipya, wakaliweka jiwe kubwa mlangoni, wakaweka na walinzi walinde usiku na mchana. Wakalinda ile siku ya Ijumaa, wakalinda ile siku ya Jumamosi. Siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, mwanaume alitoka, sanda haikumng'ang'ania, jiwe halikumzuia, askari hawakumkamata, alitoka kwa kushinda. Piga kelele la shangwe, mwanaume Yesu. Na Biblia inasema wale wote wanaomwamini siku ile, sema siku ile ya mwisho, wote wanaomwamini. Na anasema utajuaje hao wanaomwamini? Anasema hao wanaomwamini, kama Injili ya Marko inavyosema mlango wa 16, wataweka mikono yako juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wa kila kitu cha kufisha hakitawazuru, manake hata ukiwaloga hawalogeki, ukiwajambia hawajambiliki. Anasema nao watanena kwa lugha mpya, ambayo lugha hakuna mwanadamu asikiae, ila mbingu inasikia, malaika wanasikia, shetani hawezi kusikia, maana ni lugha ya mbinguni. Robo shaka ya mandoria sakarabose kerebababayanda. Hiyo ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya baba yetu. Haleluya! Ukisema hana mtoto we muongo, lakini sikubishi, sijui Mungu wa kwako yukoje.